Bado sina zile sababu za mtu kufa. Mimi ni mzima wa afya. Ukipima wewe ni mtu ambao unafanya mazoezi ndani ya gym, unajiona hii itanipa nguvu ya kuendelea kuishi. Haina umri maalum jamani, wewe uwe katika umri yoyote ile, pata kujua huyu mgeni atakutembelea, na mgeni huyu ameshapewa tayari maagizo, hataki mambo mengine, yeye anakuja kuchukua tu. Na ndugu Waislamu, kama alivyowahi kusema Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu, kuna siku moja anawaambia masahaba, mimi napenda vitu vitatu jamani. Mimi napenda kuwa na njaa, na napenda kuwa mgonjwa, na napenda kufa. Subhanallah, nani leo anapenda vitu kama hivi? Angalia, masahaba ni watu walikuwa na akili ya ajabu, kwa sababu mwalimu wao alikuwa ni profesa wa maprofesa ambaye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio unakuta watu kama masahaba wanaongea maneno ambayo watu wengine hawawezi kuongea, na maisha ilivyoendelea leo na .com system na makompyuta na kila aina ya miradi ambayo unaziona duniani leo, hawawezi kuwafikia chembe ya masahaba, akili ambayo walikuwa nayo. Leo tukimuuliza mmoja wetu, nani ambaye anapenda kuwa na njaa hapa? Nani ambaye anapenda kuwa mgonjwa? Nani ambaye yuko tayari kufa leo? Lakini angalia huyu sahaba anasema, mimi napenda kuwa na njaa na napenda kuwa mgonjwa na napenda kufa. Alipoulizwa, hebu tueleze ni vipi haya, hebu tuchambulie haya mambo, akasema, na mimi napenda kuwa na njaa kwa sababu nikiwa na njaa nakuwa mtiifu kwa Mola wangu. Angalia hasatan tukiwa katika mwezi wa Ramadhani au mtu akiwa amefunga saumu, namna anavyomtii Mola wake. Tunamkaribia Mwenyezi Mungu, tunamtii Mwenyezi Mungu. Subhanallah, watu wanafanya zile zote ambayo itakana kufanywa, tumeacha maasia yote. Kinyume na labda watu wanapokula wanashiba. Baadhi ya watu subhanallah, akishashiba yeye anafikiria kwenda kumaasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna baadhi ya maasi haifanywi ikiwa mtu ana njaa. Mzinifu hawezi kuzini akiwa na njaa.